Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa na kitabu al-Janaiz, kitabu kinachozungumzia mazishi, na hadithi nambari 443 kwa mujibu wa kitabu changu, na kwenu namba ngapi hiyo? Namba 10, eh? Hadithi namba 10 katika mlango huu kwa mujibu wa vitabu vingine, ambapo anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, anna an-nabiya sallallahu alayhi wasallam qala fi alladhi saqata an rahilatihi famat, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusiana na yule ambaye amedondoka kutoka katika mnyama wake akafariki. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala fi alladhi saqata an rahilatihi, alisema kuhusiana na yule ambaye amedondoka kutoka katika mnyama wake, famata, akafariki. Ighsiluhu, mkosheni, bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi. Ighsiluhu, mkosheni, bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi. Wakafinuhu fi thawbaihi, na mumkafini katika hizo hizo nguo zake mbili, yani shuka mbili hizo. Na huyu alikuwa ni mtu aliyehirimia hija au umra. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Mufradatul hadithi, maneno mapya katika hadithi hii imekuja bimain wa sidrin, inahusiana na ighsiluhu, mkosheni, yani kwa maji na majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi yanajulikana, yani shajaru nabqi ni mti wa majani ya mkunazi au yale majani ambayo ni ya ule mkunazi. Wahiduhu sidra, umoja wake ni sidra, sidra, sidr. Na kwa nini akoshewe kwa majani ya mkunazi? Kwa sababu yale yanakuwa yana mapovu, sababu yakipigwa yale yakitwangwa na maji yanatoa mapovu. Kwa hiyo yalikuwa yanatumika kama ni sabuni, yalikuwa yanatumika kama ni sabuni na ndio maana siku hizi maiti anakoshewa sabuni, hatutafuti tena majani ya mkunazi, tunatafuta sabuni ambayo haitokuwa na harufu kali, anakoshewa maiti wetu. Na aliposema wakafinuhu fi thawbaihi, na mumkafini katika nguo zake mbili, almuradu bihima, makusudio yake nguo hizo mbili ni thauba alihrami alladhani alayhi, ni zile nguo mbili za ihram ambazo alikuwa amezivaa. Hayo ndiyo makusudio, yani ni zile nguo mbili za ihram ambazo alizokuwa amezivaa. Kama inavyojulikana, mtu aliyehirimia hija au umra anakuwa anavaa nguo mbili nyeupe, shuka moja juu na shuka moja chini. Kwa Kwa hiyo Mtume sallam ameelekeza kwamba nguo zake hizo hizo mvisheni, yani mkafinieni, sawa eh? Tayib. Wa huma al-izar warida, nazo hizi ni shuka ya chini na shuka ya juu. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi yetu hii, la kwanza ni kwamba bainama rajulun min as-sahaba, pindi pale mtu katika masahaba, waqifun biarafa ala rahilatihi fi hajjati alwadaa, alipokuwa amesimama katika viwanja vya Arafa juu ya mnyama wake katika hija ya wadaa, katika hija ya kuaga, muhriman, huku amehirimia ibada ya hija. Fasakata minha, akadondoka. Akafanya nini? Akadondoka. Fankasarat unuquhu wa mat, shingo yake ikavunjika akafa. Fankasarat unuquhu wa mata, shingo yake ikakatika ikavunjika na akafa. Faamarahum nabii sallallahu alaihi wasallam an yaghsiluhu, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamkoshe. Faamarahum nabii sallallahu alaihi wasallam an yaghsiluhu, akawaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamkoshe. Wayukaffinuhu fi thawbaihi, na wamvishe sanda au wamkafini katika zile zile nguo zake mbili, alladhaini ahrama bihima, ambazo alizohirimia. Wathaubani huma ridau walizar, na hizi nguo mbili ni ile shuka ya chini na shuka ya juu. Wa fi baadhi alfadhi alhadith, na imekuja katika baadhi ya matamshi na riwaya za hadithi hii imekuja kwamba wala tuhannituhu, na wala msimtie manukato, yani la tutayibuhu, msimtie manukato. Wala tukhammiru ra'sahu, na wala msifunike kichwa chake, yani la tughattuhu, msimfunike kichwa chake, kichwa kiweko wazi. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, kwa sababu huyu atakuja kufufuliwa siku ya Kiyama akiwa analeta talbia, anaitikia ile wito wa Mola wake wa kusema labbaik allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tayari eh? Kwa hiyo huyu ambaye amehirimia, kwa nini asifunikwe? Kwa nini asitiwe manukato? Anasema lianna tiba mamnuun ala almuhrimi, kwa sababu manukato yamekatazwa kwa mtu aliyehirimia. Wakadha taghtiyatu rasi lidhakari almuhrimi, vile vile kufunika kichwa kwa mwanamme aliyehirimia. Haitakiwi kuvaa kofia, kuvaa kilemba, sawa eh? Vyote hivyo havitakiwi kwa mtu aliyehirimia hija au umra. Tayib. Kwa hiyo ndio maana wakakatazwa masahaba, wakaambiwa kwamba nguo zake hizo hizo msimtie manukato, msimfunike kichwa chake. Kwa hiyo anazikwa kichwa kiko wazi, wala hatiwi sijui ile karaful mayit na wala vitu vingine, dalia, hatiwi vitu hivyo mtu aliyehirimia, sababu anakwenda na hali yake ile ile aliyoondokea nayo duniani. Lakini pia vile vile tunaona istihbabu al-israi fi tajhiz al-mayit, tunaona kwamba inasuniwa kuharakisha katika kumwandaa maiti. Istihbabu al-israi fi tajhiz al-mayit, kwamba inasuniwa kuharakisha katika kumwandaa maiti, idha lam yakun al-mautu faj'atan, ikiwa yale mauti hayakuwa ya ghafla, sawa eh? Kwa hiyo inatakiwa watu wafanye haraka kumwandaa maiti. Fala budda min atahaqquqi min wafatihi, basi hakuna budi kuthibitisha kifo chake. Fala budda min atahaquqi min wafatihi, basi hakuna budi kwanza lazima tuhakikishe kifo chake. Au yakuna fi ta'khirihi maslaha min kathrati almusallin, au inaweza ikawa katika kumchelewesha kwake kuna maslahi katika kupata wengi wa kumswalia. Labda tunahisi pengine tukimswalia pengine Ijumaa, tukasema asubuhi sasa hivi wa kumswalia watakuwa ni wachache, lakini tuweke mpaka muda wa Ijumaa pale. Kwa hiyo pale watu wengi watapata kuswalia na inakuwa ndio sababu ya kusamehewa maiti wetu. Tayari eh? Kwa hiyo au hudhuri qaribin, au kuweza kuhudhuria kwa mtu ambaye yuko karibu, wa nahwi dhalika, na mfano wa sababu kama hizo, wa nahwi dhalika, na mfano wa sababu kama hizo. Lakini pia tunaona wujubu taghsili almayiti bilmai, ni wajibu kumkosha maiti kwa maji. Wa anna alghusla fardhu kifaya, na kwamba kumkosha maiti ni fardhi kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Walaisa bifardhi aini, na si fardhi aini, kwa maana si lazima kila mtu amkoshe maiti. Wakishakosha baadhi, wengine wanaondokewa na ule ulazima. Na kama inavyojulikana tofauti kati ya fardhu kifaya na fardhu aini, kwamba anna fardha alkifaya almaqsudu minhu husulu dhalika shay, kwamba fardhi kifaya makusudio yake ni kupatikana kwa kitu kile kinachotakikana, akoshwe ile maiti. Hayo ndio makusudio. Ama fardhu alain, ama fardhu alaini fahuwa matlubun min kulli shakhs, kwamba hii inatakiwa kutoka kwa kila mtu afanye. Sawa, inatakiwa kila mtu afanye hata kama washafanya wote ukabakia mmoja, kwa yule mmoja na yeye atatakiwa afanye upande wake. Tayib. Wa huwa qawlu jumhuri alulama, nayo ndiyo kauli ya jumhuri alulama. Walam tukhalif fi wujubihi illa almalikiya alladhina yarawna sunniyatahu, na hakukhalif katika wajibu huo wa kumkosha maiti isipokuwa wanazuoni wa Kimaliki ambao wanaona kwamba ni jambo la sunna. Sawa, lakini jumhuri ulama wanaona kwamba ni jambo la wajibu na lazima. Vile vile katika tunayojifunza hapa ni istihbabu alinayati binadhafati almayiti, kwamba inasuniwa kutilia mkazo usafi wa maiti wa tanqiyatihi, na kumtakatisha na kumsafisha, kwamba maiti anatakiwa tuhakikishe kwamba tunamkosha vizuri. Kama hapa wameamrishwa masahaba wamkoshe kwa maji na majani ya mkunazi ili apate kutakata. Sawa eh? Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba maiti anatakiwa akoshwe vizuri, atakate. Idh amarahum an yaj'alu ma'a alma'i sidran, kwa sababu aliwaamrisha Mtume sallam wachanganye yale maji na majani ya mkunazi. Wadhalika, na hiyo ni kwamba bi an yudaqa sidru wa yukhlata bilma'i, hii kwamba ile yagongwe yale majani na yachanganywe na maji. Fayughsalu biraghwatihi rasuhu, kwa hiyo patakoshwa kwa lile povu lake kichwa chake ile tapata kukoshwa kwa yale mapovu. Wayuthfiluhu baqiyatu jasadihi, na atakuwa anakogeshwa mwili wake wote uliobakia. Tayari eh? Kwa hiyo fahuwa maddatun munqiyatun wa musallibatun liljismi, kwa hiyo yale majani ya mkunazi ni kitu ambacho ni cha kutakatisha, lakini ni cha kuukazanisha mwili usiwe umeregea regea. Kwa hiyo fala yasru ilaihi alfasad, kwa hiyo siharakishe ile kuanza kuharibika ule mwili, bali upate kujikaza na kukazana. Idha taghayyara almau bitahirat, tunajifunza vile vile kwamba maji yanapobadilika kwa vitu tahir, fala yukhrij an asli khilqatihi, Au fala yakhruju an asli khilqatihi min baqai tahuriyatihi. Kwa hiyo maji hayo hayatoki katika ile asili ya maumbile yake kutokana na kubaki kwa usafi wake. Wa annahu tahirun bidhatihi mutahhirun lighairihi, na maji hayo yanakuwa ni yenye ni masafi yenyewe na yanaweza kusafisha kitu chengine, kama hapa tulivyoona maji yamechanganywa na majani ya mkunazi. Hakusema kwamba yale si maji tena, ni maji lakini yamechanganywa ili yasafishe zaidi. Tayari hapo eh? Naam. Lakini pia tunaona ujubu takfini almayiti, wajibu wa kumkafini maiti, wa anna alkafana, na kwamba hii kukafini, wa mu'anu tajhiz, na zile gharama za kumwandaa maiti, muqaddama ala sairi ma yajibu fi tarikati min huquq, vitu hivi vinatangulizwa kuliko vitu vingine vyote vilivyobakia katika vile alivyoviacha, katika haki zile alizoziacha. Kwanza tunaangalia mazishi yake, anavyo vifaa huyu vya kukafiniwa, vya kukoshewa, vya kuzikiwa, sawa. Kwa hiyo kama hakuna, basi inatolewa katika zile alizoziacha kwenda kununuliwa hivyo vitu, sawa eh? Tayib. Tena baada ya hapo tunaangalia adain, madeni sasa. Kama tulivyoona kule katika darsa iliyopita kwamba kila maiti ametundikwa katika deni lake, kama tulivyoona kwamba nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min imetundikwa kwa lile deni lake mpaka lilipwe. Nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi, nafsi ya mu'min imetundikwa kwa lile deni lake mpaka lilipwe. Kwa hiyo deni, madeni yaangaliwe. Kuna madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuna madeni ya viumbe vya Allah. Kwa hiyo yote hayo yanapaswa kulipwa. Walwasia, na kuangalia wasia. Je, kausia chochote huyu marehemu? Jamani, nikifa basi katoeni sehemu kadhaa, toeni kitu kadhaa. Je, kausia huyu? Walirth, na baada ya hapo ndo unakuja urithi sasa, watu kurithi ile mali ambayo imebakia. Fahiya kanafaqati lhayi, basi hii kumkafini maiti ni kama matumizi kwa aliye hai. Muqaddama ala sairi lhuquqi aidan, matumizi yanatangulizwa kuliko haki nyinginezo zote. Watu nyumbani wanataka kula, sawa, na huku wanakudai mahari, utatanguliza kipi? Kula kwanza, au sio? Ile ndio muhimu zaidi. Umefahamiana vizuri? Kwa hiyo kwa maiti na yeye kutayarishiwa haya maandalizi yake, mazishi yake, ndio kunatangulizwa kuliko haki nyingine zozote, sababu lile ndio lilokuwa mbele kwanza, liwekwe sawa, ndio mengine yafuate. Vile vile tunaona tahrimu taghtiyati rasi almayiti, kwamba uharamu na haifai kufunika kichwa cha maiti almuhrim, ambaye amehirimia, idha kana dhakaran, atakapokuwa ni mwanamme. Mwanamme haifai kufunika kichwa chake. Wa tahrimu taghtiyati wajhi aluntha almayita almuhrima, na vile vile haifai kufunika uso wa maiti wa kike aliyehirimia, sababu yeye uso haitakiwi afunike wala viganja hivi, sawa eh? Lakini mwanamme kichwa hatakiwi afunike. Amesema Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullah kwamba hadithi hii dalili ala anna almuhrima idha mat, ni dalili ya kwamba mtu aliyehirimia atapokufa, yabqa fi haqqihi hukmu alihram, itabaki katika haki yake hukmu ya ihramu, itahesabika kwamba huyu bado amehirimia.
Wa huwa madhhabu Shafi'i wa Ahmad, nayo ndiyo madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i na Ahmad. Wa khalafa fi dhalika Abu Hanifa, na akakhalifu katika hayo Abu Hanifa. Sawa, eh? Abu Hanifa amekhalif katika hayo. Wa Malik, na Imam Malik vile vile. Wa huwa muktadha alqiyas, nao ndiyo muktadha wa qiyas, linqitaa alibada, kwa sababu ibada inakuwa imesha katika. Wa zawalu mahali taklif, na kuondoka sasa pale pahala palipolazimishwa, palipofanyiwa taklifa. Walakinna an-nas muqaddamun ala alqiyas, lakini dalili siku zote inatangulizwa kuliko akili. Abu Hanifa na Malik wao zaidi wamekwenda kwenye hoja za qiyas, kwamba mtu anapokufa tena huyo imeshakatikiwa amali zake, lakini dalili inaonyesha kwamba inaendelea hii ibada. Kwa hiyo tunatanguliza zaidi dalili kuliko qiyas. Tayari eh? Tayib. Lakini pia vile vile tunaona tahrimu tibi ala almuhrimi, kwamba haifai kumtia manukato mtu aliyehirimia, hayyan kana au mayitan, akiwa hai au maiti, dhakaran au untha, mwanamme au mwanamke, liannahu tarafuhun munafin lilihram, kwa sababu hii ni ile mtu kujikweza ambako kuna kwenda kinyume na ihram. Ihram haitakii mtu ajikweze, akiwa watu wote wawe daraja moja. Tayari eh? Wa anna almuhrima la yahrumu alayhi mubasharatu alashyai almunqiya, kwamba mtu aliyehirimia haikatazwi kugusa vitu ambavyo vinasafisha, kwa mfano kama sabuni na nini, hakatazwi. Allati laysa fiha tib, vitu ambavyo havina manukato, lakini kama sabuni iwe ni sabuni ya kawaida tu, isiwe ilotiwa manukato. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kunini, kama vile sidi, kama hapo majani ya mkunazi, sabuni na mfano wa vitu kama hivyo, au zile ambazo zinatoka kama mapovu nini, harita harita tayari naam. Jawazu liqtisari fi lkafani, kwamba inafaa kufanya iktisar, yani kupunguza katika kukafini, ala lizari warida, mtu akakafiniwa shuka mbili tu kwamba hii inafaa kwa mtu aliyehirimia. Sawa eh? Waman mata wa huwa muhrimun, na ataikufa hali ya kuwa amehirimia, faamaluhu la yanqati ila yaumi alqiyama, huyo amali zake hazikatiki mpaka siku ya Kiyama. Tayari eh? Haithu au hina yubathu alayhi, mpaka siku atakayokuja kufufuliwa. Allahu ni malipo makubwa kabisa. Allah atupe husna alkhatim, kwamba anna man sharaa fi amalin salihin, tunaona kwamba mtu ambaye aliyeanza kufanya amali njema, min talabi ilmin, kama vile kutafuta ilmu au jihad au kupigania dini jihad, au ghairihima au amali nyinginezo, wa min niyatihi an yukammilahu, na katika nia yake ni kukamilisha. Famata qabla dhalik, akafa kabla ya hapo, balaghat niyatuhu tayyiba, basi nia yake ile itafika mbali. Wajara alaihi thamaratuhu ila yaumi alqiyama, na malipo yake yataendelea mpaka siku ya Kiyama. Malipo makubwa kabisa. Kwa hiyo katika kufanya amali njema, basi mtu aliyehirimia anapofariki basi la yakmulu anhu nusukuhu, basi hapatokamilika kwake yeye ibada yake, walau kanat faridha, hata kama ikiwa ni faridha. Kwa maana Huyu mtu aliyefariki watu hawatolazimishwa lazima wamlipie, sawa eh? Lazima wamlipie liamraini, kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, anna nabiy saa sallam lam ya'mur biitmami nusukihi anhu wala qada'uhu, kwamba Mtume saa sallam hakuamrisha kwamba watu wamkamilishie ibada yake au wamlipie mwakani. Hakuamrisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari. Lakini pia anna almayita ubqiya ala hayati ihramihi bikashfi rasihi, kwamba maiti atabakia katika lile umbile la kuhirimia kwake, kama vile kichwa chake kuwa wazi, watajannubi mahdhurati lihram, na kumwepusha na mambo yaliyokatazwa katika mtu aliyehirimia, ikiwa kujitia manukato. Mimma yadullu ala baqai ihramihi, miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha kubakia kwa ihramu yake. Walau kana yuqda anhu, na lau kama angelikuwa analipiwa, la amkana qadauhu ba'da sa'atin min suqutihi, basi ingeliwezekana kumlipia baada ya kupita saa tu pale kudondoka kwake na kufariki, basi angeliamrisha Mtume sallam, mlipieni huyu. Wala amkana takfinuhu wa tatyibuhu, na ingeliwezekana kumkafini na kumtia manukato. Walakinahu akhbara anna hadhihi alhala satakunu maahu hatta yub'ath alaiha, lakini ameeleza Mtume sallam kwamba hali hii atabaki nayo huyu mpaka aje kufufuliwa siku ya Kiyama. Tayari. Kwa hiyo akishafariki basi hatolipiwa tena ile ibada madam kafa katika hali hiyo. Lakini pia tunaona jawazu takfini fi thiyabi almalbusa, inafaa kukafiniwa maiti katika nguo zilizokwisha valiwa. Sawa, kwamba yeye kashazivaa pengine zimechafuka chafuka, hizo hizo atakafiniwa nazo madam hazina najis. Wanakala Abu Daud an al-Imam Ahmad, na amenukuu Abu Daud kutoka kwa Imam Ahmad, qala fi hadha alhadith khamsu sunan, amesema katika hadithi hii kuna sunna tano. Ya kwanza takfinu almayiti fi thawbaini, kumkafini maiti katika nguo mbili. Wa anna alkafana min asli almal, na kwamba kukafini kunatokana na asli ya mali, ile mali yake mtu mwenyewe ndo inayomkafinia. Walau ata ala jamiihi wa ghasala almayit bisirri fi alghasalati kulliha wala yukhammir ra'sahu wala yuqarribu tiban idha kana muhriman. Sawa eh? Tayib, kwamba na ile kumkosha maiti kwa majani ya mkunazi yote ni sunna katika majosho yote yale, wala asifunike kichwa chake wala asimkaribishe na asimsogezee manukato, idha kana muhriman, atapokuwa amehirimia. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo hiyo ndiyo hadithi ambayo inayoelekeza namna ya kuandaliwa na kukafiniwa mtu aliyehirimia. Hadithi inayofuata, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, lamma aradu ghasla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, pindi walipotaka kumkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema, wallahi ma nadri wallahi hatujui sisi, nujarridu rasulallah sallallahu alaihi wasallam, je, tumvue nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nujarridu mautana am la, kama tunavyowavua nguo maiti zetu au tusifanye hivyo. Alhadith, hadithi ikaendelea. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud. Hadithi hii ni hadithi hasan.
Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi yetu hii ni kwamba tunaona kwamba tamamu alhadithi inda Abi Daud, ukamilifu wa hadithi hii upo katika Sunani ya Abi Daud. Ikaja kwamba falamma ikhtalafu, pindi sasa walipokhtilafiana masahaba katika jambo hili, alqa Allahu alaihim an-nawm, Allah aliwagubika usingizi wakalala. Sawa eh? Alqa Allahu alaihim an-nawm, Allah subhanahu wa ta'ala akawagubika usingizi wakalala. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyati albayt, kisha akawasemeza wao msemaji kutoka katika kona ya nyumba. Tabana ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yadruna man hu, hawamjui ni nani. Akasema ighsilu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa alayhi thiyabuhu, mkosheni mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, hali ya kuwa ana nguo zake. Mkosheni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alayhi thiyabuhu, akiwa ana nguo zake. Sawa eh? Na dhahiri inaonyesha kwamba ni malaika Jibril ndiye aliyekuja kuwapa ujumbe huo. Wallahu a'lam. Wafihi, na katika hadithi hii dalil, kuna dalili ala anna almustahab, kwamba jambo linalopendeza huwa tajridu almayit inda ghaslihi, ni kumvua nguo maiti wakati wa kumkosha kwake. Illa annahu yustahabu an yakuna fi makanin lahu saqfun walau min khaymatin wa nahwiha, lakini inasuniwa kuwepo katika sehemu ambayo imenyanyuka, japo kwamba pia imefunikwa khema, kwa maana sehemu ya stara, pasiwekwe sehemu ambayo haina stara. Kwa hiyo na ina hiyo kwamba akivuliwa taban zinachanwa achanwa, lakini wakati amefunikwa shuka, sio kwamba ndiyo akashifiwe maiti, hapana, bali anafunikwa alafu zinachanwa zile nguo ndani kwa ndani huko ili asionekane. Wa fil hadith, na katika hadithi anna li rasul sallam khasiya laysat li ghairihi min almauta, kwamba Mtume sallam ana hali zake makhsusi ambazo hazifanani na wengineo katika maiti. Sawa, Mtume sallam ana hali zake makhsusi ambazo hazifanani na wengineo katika maiti. Wa ghassala nabii sallallahu alaihi wasallam, na waliomkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali ibn Abi Talib. Wasaadahu ammuhu al-Abbas, na akamsaidia ammi yake al-Abbas, wabnahu, na wanawe al-Fadl na Qutham. Sawa eh? Wa Usama bin Zaid wa Shaqran maula Rasul sallam radiyallahu anhum, wote hao Allah waridhie, wote ndio walomkosha Mtume sallam, kwa maana watu wake wa ndani zaidi. Wakanat Aisha radhiyallahu anha taqul, na akawa Bibi Aisha radhi za Allah juu yake akisema, law istaqbaltu min amri mastadbartu, lau ningeliweza mimi kuyaleta mbele yale mambo ambayo yashanipita, eh? Ma ghassala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam illa nisauhu, wasingelimkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wake zake tu. Ningeliweza mimi kurudisha yale yaliyopita, ningefanya hivyo, lakini kwa kuwa yameshapita ndiyo yamepita. Kwa maana kama anajuta kwa nini kukosha yeye, lakini ndio ilivyoandikwa na ilivyokadiriwa, na jambo likishatokea inakuwa ile muhma na faza mtu inampata. Kwa hadithi hiyo rawahu Ahmad, imepokewa na Imam Ahmad. Na hadithi inayofuata, wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, Bibi Ummi Atiya radhi za Allah juu yake amesema, dakhala alaina nabii sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu nughassilu ibnatahu, hali ya kuwa sisi tunamkosha binti yake. Faqala, akasema, ighsilnaha thalathan au khamsan, mkosheni mara tatu au mara tano au akthara min dhalika, au zaidi ya hapo. In raaitunna dhalika, ikiwa mtaliona jambo hilo, bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi. Waj'alna fil akhirati kafura, na mjalie katika josho la mwisho kafur. Sawa eh? Mjalie katika josho la mwisho kafur, au shay'an min kafur, au sehemu katika kafur, yani karaful mayit, changanyeni na yale maji ya mwisho, alafu ndio mnamwagia. Anasema falamma faraghna adhannahu, nasema pindi tulipomaliza sasa tukamuomba idhni Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Au tukamjulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yani a'lamnahu, tukamjulisha ya Rasulullah, tayari huku. Falqa ilaina hiqwahu, kwa hiyo akatutupia sisi, akaturushia ile shuka yake. Aqala, akasema ash'irnaha iyahu, msongeni hiyo ash'irnaha iyahu, hebu msongeeni hiyo hiyo nguo yangu. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake ni Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na ikaja katika riwaya nyingine, ibda'na bimayaminiha, anzeni kwa pande zake za kulia, huko mkiwa mnamkosha, anzeni upande wake wa kulia. Wa mawadhi'i alwudhu'i minha, na katika yale maeneo ya udhu, anzeni huko, tirisheni udhu, alafu tena mnamkosha upande wa kulia, alafu mnakuja upande wa. Wa fi lafdhin lilbukhari, na katika tamko la Imam Bukhari imekuja fadhafarna sha'raha thalathata qurunin, kwa hiyo tukasuka zile nywele zake ile minyoosho mitatu au vitunguu vitatu. Faalqainahu khalfaha, kwa hiyo tukazitupa huku nyuma yake. Kwa hiyo dhahir kama minyoosho tuseme, alafu wakaitupa huku nyuma. Tayib. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambayo mafunzo yake ni marefu, inshallah tuje tuyaangalie katika darsa ijayo. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, katika kitabu chetu huku tumefikia wapi? Naam,
21.
21 juu kabisa, almartabatu thalitha. Anasema Mtume rahimahullahu ta'ala, wa ghafara Allahu lana wa lahu wa lilmuslimina ajma'in. Sema almartabatu thalitha, daraja ya tatu ya dini. Almartabatu thalitha, daraja ya tatu ya dini. Tuliona daraja ya kwanza ni alislam, Uislamu eh. Daraja ya pili ni al-iman, imani, na daraja ya tatu ni al-ihsan. Anasema al-ihsan ruknun wahidun, ina nguzo moja tu ihsan. Wa huwa, nayo ni an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Ihsan ni kumwabudu Allah kama kwamba, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuoni basi yeye ana kuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, basi kama humuoni basi yeye ana kuona. Kwa maana iwe unaleta zile hisia ya kwamba mimi hapa niko mbele ya Mola wangu nikiwa nasoma Qur'an, nikiwa ninasali, nikiwa natoa sadaka, yani Jambo lolote lile la ibada kwamba uko mbele ya Mola wako, hiyo ndiyo ihsani inayokuwa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yuko pamoja na wale waliomcha yeye na wale ambao wao wanafanya ihsan. Sawa eh? Wale wenye kufanya ihsan Allah yuko pamoja nao, na Allah subhanahu wa ta'ala hasemi yuko pamoja na jambo isipokuwa jambo hilo analipenda. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Sawa eh? Allah ma'al ladhina taqaw, wa hakadha, na aya mbalimbali. Kwa hiyo hakika Allah yuko pamoja na wale waliomcha yeye na wale ambao wenye kufanya ihsan. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, watawakkal ala al-azizi rahim, na mtegemee mwenye nguvu mwenye rehma. Alladhi yaraka hina taqum, Mola ambaye anayekuona wakati una simama kuswali. Wa taqallubaka fi sajidin, na migeuko yako miongoni mwa wenye kusujudu. Innahu huwa samiu alalim, hakika yake yeye ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa ilmu. Innahu huwa samiu alalim, hakika yake yeye ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa elimu. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama takunu fi sha'nin, na hui katika jambo lolote, wama tatlu minhu min qur'anin, wala husomi humo katika Qur'ani yoyote, wala ta'maluna min amalin, wala hamfanyi amali yoyote, illa kunna alaikum shuhudan, isipokuwa sisi tutakuwa ni mashahidi juu yenu, idh tufidhuna fihi, pindi mkiingia katika jambo hilo. Yani jambo lolote lile unaloliingia, basi ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi katika jambo hilo. Sawa eh? Hui katika jambo lolote, husomi katika Qur'ani wala hamfanyi amali yote isipokuwa sisi tutakuwa ni mashahidi juu yenu pindi mtapoingia ndani yake. Tayari eh? Dalili kutoka katika sunna ni hadithi refu hii, inshallah tuje tuiangalie katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Basi inshallah tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Nakupigia kidogo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam.